Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 8 2021, Dominika ya 22 ya mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya pili na aya ya 6 mpaka ya 8. Na sasa, ee Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Msiliongeze neno niwaamuruyo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruzo. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa mtakaozisikia amri hizi zote. Nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninaiweka mbele yenu leo? Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Bwana ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa uaminifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Kiitikio: Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni yeye ambaye hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa kudharauliwa, bali kuwaheshimu wamchao Bwana. Kiitikio: Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni yeye ambaye hayabadili maneno yake, ingawa ameapa kwa hasara yake, ambaye hakutoa fedha yake apate kula riba, wala hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Kiitikio: Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Somo la pili linatoka Yakobo sura ya kwanza aya ya 17 mpaka ya 18 na aya ya 21 mpaka ya 22 na aya ya 27. Kila kutoka kuliko kwema na kila kitolewacho kilichokamili kutoka juu kushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Neno la Bwana. Shangilio. Aleluya, aleluya. Bwana, maneno yako ni roho, tena ni uzima. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Aleluya. Injili inatoka Marko sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 8 na aya ya 14 mpaka ya 15 Na aya 21 mpaka ya 23. Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele ya Yesu, wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yapo mambo mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Injili ya Bwana. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.